Za kuzungumza na wewe ambaye umejenga tabia ya kufuatilia T.R.Msigwa anasema nini, T.R.Msigwa anafanya nini, na ukiona hayupo katika mitandao ya kijamii unajiuliza kulikoni, mbona hatukuoni, mbona hatusikii, umefikia wapi, vitu kama hivyo. Kwa hiyo nikualike hata yule usionifuatilia, inawezekana ndo mara yako ya kwanza, tuendelee kuwa pamoja, tuzungumze pamoja na T.R.Msigwa. Nina aina ya mazungumzo au nukta kadhaa, takribani nukta mbili au tatu, kutokana na muda sio rafiki sana. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kutujalia afya njema na kutupa nafasi tena kupata kuyazungumza haya ambayo tumeona tuna kila sababu ya kuzungumza. Wenzetu tafiti zao ni miaka takribani 10 safari ya tafiti. Baada ya hapo wanazungumza kinachostahiki kuzungumza kutokana na njia ambazo walitumia na safari hiyo ya miaka 10 ambayo wao wamepita. Kwa hiyo huo ni mtazamo wao na ni utaratibu wao, ni moja ya elimu yao. Bahati mbaya mmoja huwa anaona ni bora zaidi yeye kuliko mtu mwingine, elimu yake ni bora kuliko elimu ya mtu mwingine, yeye ni mjuzi kuliko mtu mwingine. Hapana, tukifikiri hivi tunafikiri makosa. Nilikuwa nafuatilia maonesho ya kilimo China. Leo wameweza kutengeneza trekta kubwa lenye uwezo mkubwa ambalo linalima na kupanda bila kuwa na dereva yoyote yule, na kwa siku takriban heka 20 lina uwezo wa kufanya hivyo. Maana yake nini? Kila kukicha mtu anakuja na ufumbuzi na kuonesha njia rahisi ya kurahisisha kile ambacho kinachofanyika au kinachotakiwa kufanyika kwenye safari ya maisha. Sasa sisi kama timu ya 4A9 tunaonesha namna gani tunaweza kurahisisha kupata matumaini ya mtu kuwa bora zaidi, kwa maana ya kuondokana na changamoto hiyo. Lakini tulikuwa tunatakiwa hasa ili kutengeneza soko pana zaidi duniani, lazima tueleze kwa kina. Sawa, tueleze kwa kina mtu ana kiwango gani cha vairasi ambao wako ndani ya damu yake, ule mstari wa kwanza umekomaa kwa kiwango gani, amekaa na changamoto hiyo kwa muda gani, uzito wake ukoje, na vitu vingi katika mwili wake vikoje, na kabla ya hapo ametumia dawa vikombe 5, kila kikombe kimoja kinafanya kazi kwa kiwango gani na kwa muda gani na kinaleta tija gani. Lakini kutokana na mfuko sio rafiki, tukaona tutafute njia mbadala rahisi zaidi itotufanya sisi tuweze kufanikiwa na mwingine aweze kufanikiwa, kwa sababu maisha sio rafiki. Leo kilo ya samaki, naisema sana hii